Niko na mwanadada ambaye ni mrembo sana. Mimi tangu nimefika hapa ndo mrembo namba moja nimemuona. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Unaendelea?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Emanuela Ako.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Nimeona mitikasi yako. Umeniambia wewe ni mpiga picha lakini vile vile ni director, au sio?
I'm just in the media. I'm a PR, I do content. Kwa yani kidogo kidogo najua cameras, ku set and stuff like that. So I just don't do the contents. I also record people na record na fanya graphics, designing. Kwa yeah, I'm all there. Kila kitu nafanya.
Hongera sana, wewe ni mrembo.
Asante.
Mimi ni wangapi nakwambia hapa kwenye event?
Wewe ndo wa kwanza.
Mimi ni wa kwanza. Lakini kwa leo naweza kuwa wangapi?
Wa kwanza.
Okay. Huwa unajisikiaje ukiambiwa wewe ni mrembo?
I think I'm happy. It's okay. I feel like it's okay. Like I am beautiful. Mimi ni mzuri, kwa hiyo sihitaji tena, like I already tell myself each and every day. Kwa hiyo sihitaji watu wengine tena waniambie. Ila wakiniambia, like I'm so like excited about it and nafurahi.
Okay.
Nafurahi.
Kwa majina nasema naitwa nani tena?
Emanuela Ako.
Emanuela. Hilo ndo jina unatumia huko kwenye digital platform.
Kwenye social media I use Connect with Emma. Yeah, Instagram I usually write, unaweza ukaandika Connect with Emma au Misakonai, unaweza ukakuta. Yeah, that's what I use.
Okay. Emanuela bwana, asilimia kubwa wanawake wazuri huwa hamna mahusiano nyewe. Yaani mkiulizwa uko na mahusiano utasikia niko single. Uongo kweli?
I think that depends. Mtu anasema hayupo kwenye mahusiano kwa sababu je, yule mtu ambaye anasema yupo kwenye mahusiano naye anajua kama yupo kwenye mahusiano naye?
Okay.
So most of people don't go public because babe, why, like kwa nini nikwambie like tuko kwenye mahusiano and I don't have the ring? Unaelewa, eh? Like I think relationships zipo, lakini watu wako kwenye a lot of relationships. I think relationship ambayo inatakiwa kwenda on public and all that, it's when you already have a ring, like hivyo, yani uwe na pete yako, yani ndivyo.
Naona wewe pete unayo.
Mi so hizi accessories bro, like accessories.
Yeah.
Sina pete bado.
Okay. Vipi lakini Valentine wako yupo tayari?
Yeah, I have a Valentine and I'm so excited. Yeah.
Ni boyfriend au ni Valentine rafiki?
Valentine, I don't know.
Eh?
I don't know.
Kweli?
Sijui.
Eh.
But I have a Valentine. Valentine, jamani, Valentine mtu yoyote hata unaweza kuwa Valentine wangu. Valentine, mtu yoyote ambaye umeamua kuwa kwenye mtu yoyote ambaye unampenda, mtu yoyote ambaye mna upendo pamoja, huyo ni Valentine wako. That's what I think.
Okay.
Yeah, Valentine.
Manuela, una mchumba?
Mnaniacha. Maswali yako ni magumu sana kaka.
Hapana. Mchumba unaye? Mbona simple tu. Uko single au una mahusiano?
Nipo katikati. I don't know.
Ujui kama una mahusiano au uko single?
Kwa sababu sijui naye ambaye nipo kwenye mahusiano naye yupo kwenye mahusiano na mimi.
Eh.
Yeah.
Walio wengi wakikutazama hapa kwenye kamera wanatamani kujua hapa milioni mia ngapi mtu unaoa.
Kawaida tu.
Eh.
Uwe tu yani vyovyote unajua tena.
Eh.
Ndoa bana, I think it's like umeplan vipi? Yani wewe umejipangaje na mwenzako kakubali vipi? As long as I accept you naona ni accept mimi, I think we can go forward. Yeah.
Wewe uangalie maslahi.
Maslahi, I think everyone, I believe kila mtu ana maslahi yake. I'm a person who loves to find my own thing. I don't like depending. Sipendi mambo ya depending sana vile. I just believe kwamba a man should have a responsibility kwenye maisha yangu, lakini sio kwamba mimi nibweteke nisifanye chochote. I believe in finding my own thing.
Okay. Manuela, unapenda hela?
Hela. Nani asiyependa hela? I work for it each and every day. What are you talking about? I love money, yeah.
Namaanisha kwenye mahusiano, unapenda kuongwa?
Exactly. I want my boyfriend to give me money. Why not?
Eh.
No one doesn't want.
Okay.
Yeah, I want to be given money.
Okay. Ni criteria ipi unaiangalia kwa mwanaume ili uwe naye kwenye mahusiano?
Criteria gani? I'm a sapiosexual. Like, napenda mtu ambaye ni anaweza kan challenge in my thinking capabilities. Yani mtu ambaye yani ukiweza kun challenge nikakuona yani wewe kwenye uelewa like unaweza ukan challenge mimi. I love that.
Hapa kwenye kuchallenge kuna watu utawaacha hapa waelewe.
Yeah, I mean kama unajua kama mtu yuko smart kuliko wewe. Like vile yani unakutana na mtu ambaye very smart. Most men are smart, I guess, yeah. Like kwa hiyo nikikutana na mtu wa namna hiyo, napenda sana.
Napenda sana. Yeah, that's the criteria. I like a person who is smart, mtu ambaye ananukia and stuff like hivyo. Those are the things I look. But I don't have a type. I don't have a type.
Ni sehemu zipi unapenda kutembelea sana na mpenzi wako?
Mbona mambo ya mpenzi? I don't have, I've never, I've no no. If I ningependa, I'm not an outdoor person, lakini I like going out. Kama ikitokea kwenda dates hizi naenda. Naenda.
Wewe ni kabila gani?
Ah, sitaki kusema kabila yangu, nimeambiwa nsiliseme, silisemi.
Kweli eh?
Silisemi.
Kweli eh?
Mimi Mhehe.
Wewe ni Muhehe. Ni zipi sifa za mabinti wa Kihehe?
Wa Kihehe, mimi sijui chochote kuhusu Wahehe. Nisome mimi Muiraq.
Mwira. Kwa nini ulitaja Muhehe mwanzoni?
Mamangu Mhehe.
Ah, kweli.
Niliambiwa nisiseme mimi Muiraq. Anyways, me, I'm a Iraq person.
Okay.
Iraq girl.
Unaonekana umesoma.
Sana.
Wao wanasema sana.
Sana. Sana.
Wanasema wanawake wasomi ni watata sana kwenye mahusiano na kwenye ndoa hawakai.
Unaniuliza sana kuhusu mahusiano.
Ah, ndo nasema kinachoelezwa kwamba ukioa mwanamke msomi kukaa naye kwenye mahusiano inakuwa ni shida sana.
I don't think so, kwa sababu mimi nakutana na watu ambao wanani challenge na kuna watu najua like they are, unajua kwenye acceptance kwamba wewe ni mwanamke, you know your part na mwanaume ajue part yake. That's how it should be. Kwa hiyo mwanaume kama ameamua yeye, in short we know kwamba men should be the leaders and we should listen to them, lakini that doesn't mean kwamba I have to tolerate something that is nanili, lakini I just believe a woman should have their space na mwanaume ana space yake, yani ikogi hivyo. Kwa mwanamke msomi kusema kwamba namchallenge mtu, hapana, wewe ndo utaniogopa, ila apart from that nothing.
Okay. Umewahi kumuonga mwanaume?
Kwa nini siwaonge? Shaionga.
Si mmoja, wangapi?
Eh?
Umewahi kuonga wangapi?
Kwani kuonga ni sikumgaia mwanaume chochote?
Eh,
I've given my friends some stuff. Nimegaia.
sio your friends, nauliza my boyfriend.
Okay, me I believe you mean kumnunulia mtu kitu, si ndio?
Hey.
I do that, to be honest. I buy if it's a guy I'm dating you, I'll buy you some stuff. Nitakununulia zawadi. I don't think I only deserve kununuliwa zawadi. Najua utanunulia, lakini sita kununulia kwenye kiwango ambacho wewe utanunulia. Nitakupa zawadi fulani hivi za level yangu.
Okay.
Yeah.
Umewahi kuachwa wewe unaachaga?
Ah, sijai kuachwa kwa kweli.
Kweli?
Sijai.
Wewe unaachaga.
Mimi naachaga.
Unang'ang'aniwaga ukiacha au ukiacha na wewe wanakuacha?
Wananing'ang'ania.
Wanakung'ang'ania.
Hamna bana.
Okay.
Yeah. Sijui tunaacha au tunaacha au tunaachana. Sielewi.
Okay. Basi mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.
Asante.
Asante sana.